Baada ya kumuua Yohana akafanya nini?
Wewe unanichanganya mwalimu wewe. Twende pole pole. Malaika amekuja amemuonya nani?
Mpe. Nataka kuonesha, nataka kukupa ushahidi. Yohana hii 14:2. Enda Yohana 14:2. Nataka kukupa shahidi.
Yohana 14:2.
Ndio nataka kukupa sasa. Ndio nataka kukupa sasa.
14:2, 14:2 mwalimu.
Yohana 14:2, sikia maandiko.
Inasema nyumbani mwa Baba yangu kuna
Yohana Mathayo 14:2, sorry, samahani. Samahani. Unajua maandiko ni mengi hata paka.
14:2 inasema wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akamwambia watumishi wake, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji,
Soma. Ehe. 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 Endelea, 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 endelea.
amefufuka katika wafu.
Ehe. Mpe maiki. Yohana amefanya nini?
Amefufuka katika wafu.
Baada ya kuuawa ni nani?
Na Herode.
Na aliyembatiza Yesu ni nani?
Ni Yohana.
Alikuwa amembatiza akiwa amekufa ama akiwa hai?
Akiwa yeye alafu akakufa. Shida iko wapi?
Shida iko wapi? Hakuna, kwa sababu hakuna mahali ulionana.
Hai mwalimu wangu we.
Mwanafunzi.
Hapo ameniruka kwa sababu okay, tusomee Mathayo 2:1.
Mwanafunzi, Some.
Mathayo 2:1 inasema, Mathayo 2:1 inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya
Alafu nyundo inakuja sasa, ujue hivyo.
Hapa.
sema 2:1 wewe, si hapa 2:1. Hiyo wapi? Hii hapa.
Nyundo inakuja. Unakuja kufanya mazoezi kiwanjani. Unakuja kufanya mazoezi kiwanjani.
Anapiga press hapo uwanjani.
Au nijui huo mtu umemweka hapo, kazi yake ni kusoma. Wewe bado unataka kumpokanya kazi yake wewe. Hebu mpe maiki.
Nimekutumania message kwa WhatsApp.
Nimalize hii kazi.
Umeiona?
Mpe maiki. Hebu nikuulize.
Una bundles?
Mimi niko na swali moja tu.
Ngoja kidogo.
Niko na swali.
Ngoja kidogo.
Niulize.
Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni kuondoa nini?
Ubatizo ulikuwa ni wa ondoleo la dhambi.
Wa Yohana. Yesu alikuwa na dhambi?
Tuulize mambo Yesu alikuwa na dhambi wala swali lilikuwa ni hii.
Jibu swali ama jibu swali.
Ehe.
Yesu alikuwa na dhambi?
Yesu hakuwa na dhambi.
Kwa hivyo Yohana, ubatizo wa Yohana na kuondoa nini?
Yohana alikuwa anabatiza watu kuondoa dhambi.
Jibu swali, jibu swali. Na ukitaka ujibu nakupa Yesu akujibie.
Okay.
8:45. Yohana.
Yohana alikuwa anabatiza watu kuondoa dhambi, lakini Yesu hakuwa na dhambi, alikuwa anabatizwa ili awe kielelezo.
Msikie, msikie Yesu. Mpe huo. Mpe. Ampe kielezo kia nini? Unataka kuwa na kielezo kia nini?
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 8:45 46 mwalimu nimefika, inasema ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
46 soma. Nani miongoni mwenu anishuhudia mimi? Mpe maiki.
Aha. Ehe.
Jibu Yesu ana dhambi Kwa hivyo hakufanya nini?
Yesu ana dhambi. Haya kwako wewe unaongeza mambo ya kwako.
Sasa mimi naongeza mambo.
Yesu anasema Yesu ana dhambi,
Jibu Yesu, mjibu Yesu sasa. Yesu ana dhambi. Na ubatizo wa Yohana na kuondoa nini?
kuondoa dhambi.
Kwa hivyo kama Yohana alikuwa anabatiza kuondoa dhambi, Yesu hana nini?
Hana dhambi lakini alibatizwa.
Kama hana dhambi hakufanya nini?
Sasa hiyo andiko limedanganya. Juu maandiko yanasema Yesu alibatizwa na Yohana.
No. Wewe. Kama Yesu hana dhambi, hakufanya nini?
Ehe. Unajua shida yenu Waislamu ni ujanja mwingi kabisa.
Si ujanja, hapa kuna kia ujanja.
Mambo yameandikwa vizuri. Yesu
Hapa kuna kia ujanja.
shida yako wewe mwalimu wewe.
Hapa wewe. Unaona mimi? Unaona mimi?
Aha.
Nimesoma Biblia na kuitwist, najua kuitwist.
Lakini Yesu akiondoka duniani aliambia wanafunzi wake hivi, enendeni ulimwenguni mote mukawafundishe watu wote
Sasa ubatizo wa Yohana ni hebu sikiza. Ubatizo wa Yesu ni huyu 15:3 Yohana.
wa Yesu. Na wewe umesema kubatizwa.
Toka hapo nyuma.
Mimi nimebatizwa na ubatizo huyo sasa sikia.
Basi kuja kwa Kristo.
Sikia. Sio usikie hapo.
Wewe bado una moto hivi.
Yohana,
15:3.
si usikize wewe nawe. Inasema ile andiko la kitambo sana hili. Inasema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile ondoleo, lile neno nililowaambia.
Neno nilo mpe maiki. Watu wanakuwa kwa safi kwa sababu ya nini?
Neno ambayo Yesu aliwaambia.
Sio kwa nini?
Haijasema sio kwa nini, nimesema kwa ile neno ambalo niliwaambia.
Kwa hivyo neno la Mungu linafanya watu wanakuwa nini?
Safi.
Nataka kuwa kulijua hilo neno.
Hawasijui.
Sema bismi.
Oh! Hebu nikuulize, wapi Yesu alisema bismi? Shahada ya Yesu iko wapi?
Rudia, rudia, rudia.
We, ngoja kidogo basi. Unajua mimi nilikuwa nashangaa. Wapi Yesu alifanya Muislamu
Surusikie. Surusikie hapo tena.
aseme shahada kabisa?
Sisikie. Susikie mpe.
Shahada.
Mpe. Sio mpe.
Shahada iko Biblia.
Sio mpe.
Ah, wewe mwalimu acha mchezo bana.
Sio peana Biblia, sio peana maiki. Rudia andiko msomaji, usitoke hapo.
Inasema nyinyi mmekwisha kuwa safi.
Mpe. Watu wanakuwa safi kwa sababu ya nini?
Neno. Neno gani?
Ili uwe msafi lazima ujue neno la nani.
La Mungu.
Mpe huyo. 17:3, 17:6.
17:6 inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa ulimwenguni.
Mpe. Jina la Mungu ni gani?
Jina la Mungu. Ah, Mungu si ni Mungu tu.
Mungu ni sifa.
Sifa.
Mungu ni sifa. Muumbaji.
Oh, sifa. Yesu amesema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa.
Jina lake. Kwa alikupa jina.
Gani?
Na hilo jina ndilo linafanya watu wanakuwa safi.
Gani gani?
Huna?
Iko wapi?
Huna?
Danieli.
Si ndio nataka unipe?
Mimi sijui, labda uniambie.
Kama hujui, ina maana Biblia hujui.
Yesu amesema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu huu, walikuwa wako, ukanipa mimi.
Yeremia 23 walikuwa ukani na neno lako
Limewashika.
na neno lao. Kwa hivyo neno la Mungu umefanya nini?
Wamelishika.
Sasa unashika hilo neno.
Neno gani sasa?
17:3 sasa sikia.
Tatu.
Sikia.
Nasema 17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima. Na uzima. Mpe maiki. Ili uone uzima lazima ujue.
Maneno haya uzima. Na kali kitabu chetu wewe, na ujue ni kitabu chetu.
Mpe malize.
Kwa hivyo tuko na uzima.
Mpe.
Tuko na uzima kwa sababu inasema na uzima milele ndio huu.
Hata sisi tuna uzima. Mpe. Mpe.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ndio wakujue. Mpe. Wakujue nani?
Mungu wa pekee.
Nikisema kwako unakaa peke yako, kuna mwingine?
Hakuna, hakuna, nakaa peke yake.
Kwa hivyo Mungu hana nani?
Hapana, imesema hivi, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Kwa hivyo Mungu ni wa pekee na ni wa kweli.
Na ni wa kweli, sijakataa.
Hana mwana, hana bibi na hana mwana.
Hana bibi. Mwana. Wewe mwalimu, unajua shida yako ni ujanja mwingi.
Si ujanja, hapa kila kwa ujanja.
Wakujue Mungu wa pekee na wa kweli. Na ukisikia na ina maana nini?
Na ikiunganishwa.
Yesu Kristo uliyemtuma
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Sio mwana wa nani?
Usiongeze maneno nao
Takbir! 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 Yesu ni mtume wa nani?
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo Yesu ametumwa ni nani?
Kwani nimekataa? Sijakataa.
Kwa hivyo Yesu ametumwa ni nani?
Alitumwa na Mungu.
Aletee watu nini?
Injili ya Mungu.
Ya nani? Kwa hivyo ukikubali Yesu, na hilo ndio neno la kufanya wewe unakuwa msafi.
Basi mimi niko msafi.
Haujakuwa msafi.
Niko msafi.
Hujakuwa msafi, mpe. Hujakuwa msafi, kwanza mrudishie maiki. Umebatizwa?
Nimebatizwa.
19:1 Matendo ya Mitume.
Na mimi nimebatizwa.
Mimi sijabatizwa kabisa.
Motoni nakwenda. Tena watakuwa moto.
Wacha nibatizwe, wacha niende motoni.
19:1 Matendo ya Mitume inasema ikawa Apolo
Soma andiko. Alipo
alipokuwa Korinto, Paulo Akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso,
Ehe. Ehe. Naam. Akakutana na wanafunzi.
akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ehe. Ehe. Mlipokea wakati mpe. Ulipokea Roho Mtakatifu?
Nimepokea na wewe?
Mimi hata kumsikia sijamsikia.
Angalia huyu mtu sasa.
Amtamalize.
Angalia huyu mtu sasa.
Wewe malize.
Wewe una roho wewe?
Mimi si we.
Wewe una roho?
We peana. Peana.
Nauliza una roho?
Wewe, mimi nina roho.
Una roho?
Naye. Kwa sababu roho ukiuliza swali mimi nakujibu. Nikikuuliza saa hizi wewe swali huwezi nijibu.
Niulize.
Nikuulize, mpe amalize.
Inasema wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Angalia, waliyekuwa na Yesu wanasema hata roho hamjamuona, wewe unasema umemuona. Ulimuona wapi? Muongo wewe. Wewe muongo. Waliyekuwa na Yesu walimuona, hata anasema hata kwanza alibatizo la kumuona. Ehe, maliza.
Inaendelea kusema akawauliza,
Ehe. Moto wako leo umekuja.
inasema akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Ehe. Ehe. Maliza.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Ehe. Ehe.
Inaendelea kusema Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
Eh. Ehe. Kwa nini? Le. Ehe. Mpe. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Mimi napenda.
Wewe ni Mkristo tu wewe. Wewe yani wewe ni mtu mzuri sana.
Takbir Islam. Wewe sasa wale wanaambia hata kumsikia roho atafanya nini?
Hatujasikia.
Akawaambia, kwani mlibatiza na ubatizo wa nani?
Wa Yohana.
Yohana alikuwa akibatiza ubatizo wa nini? Wa maji.
Ondoleo wa maji, ehe.
Akawaambia mtubu na kuamini atakayekuja nani?
Nyuma yake Yesu.
Aliyekuja nyuma ni nani? Kwa hivyo waamini nani?
Yesu.
Mpe huyo sasa Mathayo 3:11.
Sasa maneno si ndio hayo mwalimu? Mathayo 3:11, mchezo unaisha. Basi. Khalas.
Karas.
Mchezo umeisha.
Mchezo umeisha.
Asikiza hapa wewe. Mathayo 3:11 anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji
Ehe. Na wabatiza. Huyu ni Yohana anawaambia kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
kwa ajili ya toba, basi yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Ana nguvu. Ehe. Kiatu. Ehe.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Mpe. Mkristo yote aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto nipe leo.
Mimi hapa.
Moto ni vipi?
Moto. Pokea. Pokea moto wa Yesu Kristo.
Bwana si upokei.
Wewe ni mjahili, wewe ni mtu amekataa tu.
Nataka Mkristo aliyebatizwa kwa moto.
Kwa moto.
Kwa sababu ubatizo wa Yesu na nini?
Moto.
Na nini nyingine?
Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Sasa Mkristo yeyote aliyebatizwa kwa moto akalie hapo. Hata wewe muite, ita hata mapasta wako wote.
Swali la pili.
Siwache tutamaliza hili.
Swali la pili.
Ameelewa mwalimu.
Ashaelewa.
We, kia nani? Wewe ni mjanja lakini ngoja tu siku yako itafika. Swali la pili nauliza,
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Haya, uliza, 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 uliza.
ngoja tujadiliane na Mkristo mwenzangu hapo.
Hata
Kama unanipa shida, niambie shehe, nichukulie ile mic yangu alafu cheki. Sasa kipofu anasaidia watu wote.
uliza, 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 uliza. Nangojea swali. Nipe mwalimu mwingine.
Kipofu anauliza, anasaidia watu wote kipofu.
Hakuna Mkristo yeyote, wote walioko hapo hakuna Mkristo yeyote aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto. Na kama yuko akalie pale. Mimi nimebatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto. Mimi kwa Roho Mtakatifu na moto. Takbir. Na hakuna Mkristo yeyote, na kama yuko akalie pale. Haya Sheikh.
Acha ulize swali.
Siulize swali, nangojea swali.
Swali.
Tunauliza, tunataka tuangalie kitabu chenu ambao mnakiamini ambacho kimesema kwamba Yesu hakuuliwa wala hakusulubiwa, walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Wanasema pia hiyo kitabu chenu hicho hicho kwamba walitalifiana katika ile habari, yani walipeana habari ambao haziafikiani, ziko difference. Huyo mtu tumuonyeshwe, na hiyo habari ambazo haziendi sawa pia tuzionyeshwe.
Haya, Sheikh Abubakar Amani.
Sasa unatoa mgonjwa unaleta mwingine ambaye ako ICU. Watu wa mgonjwa lete mtu kwa ICU.
Waislamu inna lillahi,
Inna
Waislamu inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Huyu ni sakarati. Takbir! Waislamu takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Sijasikia hata. Mimi nataka Allah ajue kuna vidume. Kunja ngumi kidume wa Allah. Kama ni Muislamu kunja ngumi mkono. Kama unampenda Allah kunja ngumi. Tingisha kidogo Muislamu, simgonge mwenzio. Tingisha mkono. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Vidume hawa ni watu wa peponi. Nisikize vizuri we Mkristo. Hawa ni watu wa peponi. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Hawa ni watu wa peponi. Hebu fungua hiyo mic hiyo. Mimi nataka kutumia mic ya jana. Mic yenu ishakuja. Mic yenu ya jana ishafika. Toa mzigo huo. Pa kutumia mic ya Waislamu wa Mororo leo. Na wanaita wapi kule?
Madogo.
Madogo na Mororo. Kazi yenu itaanza leo. Inaanza leo. Kama unataka kusilimu, kusilimu bure. Hatulipishi hata shilingi. Kama unataka kusilimu Mkristo, njoo usilimu bure, kusilimu bure.
Shikilia vizuri baba. Shikilia vizuri.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Fungua, weka microphone betri yake haraka haraka. Leo kitaamka. Sikiza Mkristo. Tolee beti hapo. Fanya haraka kijana. Alafu mrudi kule nyuma kule. Hamna kukaa karibu na mashine leo. Fanya masihara. Fanya masihara. Fanya haraka kijana. Niwekee betri hizo. Fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Ala, fanya pole pole shekhe. Fanya pole pole. Mambo ni kama hayo. Mambo kama hayo.
Hujaweka waya.
Hujaweka keboli yake. Toa toa haraka haraka, fanya haraka kijana. Hebu Waislamu mkono niwaone kwa ishara. Kila Muislamu ainue mkono. If you are Muslim, raise up your hand. Nataka kuangalia angalia kidogo. Teremsheni. Kama wewe ni Mkristo unampenda Yesu ndio mwokozi wa maisha yako, raise up your hand. If you love Jesus Christ. Sawa kabisa. Bwana asifiwe. Sawa kabisa. Hata mimi Bwana pia, sio bwana huyo mnayemjua. Hata mimi pia Bwana. Fanya haraka kijana. Badilisha shimo hilo. Naam. Bado
Weka waya bado.
waya mmeweka. Toa hiyo maiki ingine huko. Dunga hapo. Hiyo shimo ya pili. Ehe. Hilo hilo.
Pandisha sauti. Sawa. Huko pande hiyo. Sawa, sawa. Lete, lete.
Huko sawa sawa.
Lete mitambo hii.
Nenda kule mwalimu.
Huko kabisa huko.
Viti huko. Hapa sasa mimi naenda kokote.
Sikize maneno.
Yaani hapa.
Nataka sikize maneno tu mwalimu.
Hapa mimi nawaramba tu sasa.
Sawa.
Nawaramba tu mimi kurasa.
Haya, Danieli kuja huku sasa.
Ondoka hapo, ama kule. Wacha kuniangalia, sija kufanya Mkristo. Sija kufanya Mkristo. Mkristo umekuwa mwenyewe kaka. Kabisa. Umekuwa mwenyewe. Naomba hebu nisalimiane na huyu kijana huyu. Kaka, habari gani bwana? Unampenda Mungu? Njoo. Njoo mwenye mapenzi ya Mungu, njoo kaka. Njoo kabisa, usiogope, njoo mwenyewe. Mpatie nafasi, njoo kaka, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kaka. Hebu mpatie nafasi hapo. Mwalimu amka wewe, mpatie huyu nafasi nimsalimie.
Oh.
Fanya haraka.
Kaa hapa.
Fanya haraka kijana. Kabisa. Waislamu naomba kiti kule. Mwalimu amesimama. Tafuteni kiti haraka Waislamu kwa dakika hizi kidogo. Baki dakika kidogo tu. Kaka, habari gani bana?
Salama sana.
Mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani?
John.
Johni.
Yes.
Safi kabisa. Karibu sana katika mkutano huu wa leo.
Asante sana.
Mimi ni Muislamu kakangu. Wewe dini yako gani?
Dini yangu Christian.
Mkristo.
Mkristo.
Unampenda Yesu, si ndio?
Saidi.
Kabisa. Mimi nakuona wewe ni mfuasi wa Yesu.
Kabisa.
Uko na swali ya kuniuliza kwanza kabla sijakupa zawadi?
Mimi siongei sana.
Nauliza tu kama uko na swali.
Swali ni moja.
Lete kabisa, lete. Lete swali.
Alafu namaliza nikienda.
Haya, sawa.
Sawa? Swali ni moja.
Lete.
Nauliza hii Biblia mahali yote unasema isomwe iko na alama. Si ni sawa?
Ni kweli.
Ni kweli sio? Nashukuru Mungu kwa kusema ni kweli.
Na mimi, hata mimi nimeipata hivyo hivyo. Yaani hiyo tumeitoa kwa Wakristo, tumekuta iko na maalama hivyo hivyo. Sio yetu sisi.
Ya Kristo haina alama.
Kwa mfano, hebu muonyeshe Qur'ani kama iko na alama, muonyeshe. Hebu angalia Qur'ani ya Waislamu ya msikitini iko na alama hiyo? Iko nayo?
Hata kuna alama?
Haina.
Siguzi. Hebu angalia hiyo kama kuna alama mahali.
Anasema siku, unajua anafikiria Qur'ani iko na majini.
Mungu.
Anasema Qur'ani, ungekuja leo ungejua kama Qur'ani ya majini haina. Waislamu takbir. Wale waliokuja leo kule ndio wanajua tunachosema.
Hebu mahali atakusoma angalia. Hebu mtume huyo asome mahali kama kuna alama.
Kama kuna nini?
Alama.
Kama kuna alama ndio nini sasa?
Umeweka rangi.
Sasa mimi ndio nimeweka rangi.
Sinasema iangaliwe ama kuna rangi.
Kwa mfano nikuulize, Waislamu wanatumia hiyo kitabu ama?
Niulize. Ndio hiyo. Angalia, ndio hii.
Kaka,
Mbona? Soma hapo sasa.
nisome.
Huyu asome.
Wewe soma wewe, si uko hapo?
Mimi naweza soma.
Soma, soma. Soma.
Hata ikiwa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda katika mwezi wa 10 na 12 hamjaweka alama, lakini mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa Yuda akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
Kwake Yehoyakini. 12. 25 ya mwezi. Merodaki. Mfalme Ndio nini? Ndio nini sasa? Ndio nini hiyo sasa?
Jui
Hujui tena?
jui
Kaka, mimi nitakuonyesha. Wewe kama hujui mimi nitakufundisha leo.
nionyeshe.
Angalia ndani ya Biblia, unaiona hiyo Biblia hiyo? Wakati sisi tumeanza kusoma, alama hizo wameweka walimu. Umenielewa vizuri?
Walimu ndo waliweka.
Walimu unajua wameweka kwa sababu gani?
Ndani ya Biblia kuna maneno yamemtukana mpaka Mungu. Unajua hivyo?
Sikusoma hiyo,
Haujasoma hiyo, nikuonyeshe.
labda isomwe hapa nisikie.
Haya, mpatie 27 23:17 Isaya. Alafu uniambie hayo maneno kama sikumtukana Mungu nini?
23:17 Isaya inasema hata
Soma baba. Naam. Katika
itakuwa mwisho miaka 37. Inasema kidogo ni memory imechafuka.
Umesoma vitu vingine. Haya.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Tengeneza memory. Kabisa. Hebu mpatie kidogo. Ukisikia Bwana katika Biblia inamaanisha nani?
Huyo ni Mwenyezi Mungu.
Ukisikia Bwana katika Biblia, Bwana in capital letters inamaanisha Bwana ni nani?
Mungu.
Mungu. Haya, mpatie sasa huyo Mungu sasa inasemaje mambo yake? Endelea.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Safi. Bwana huyo ni Mungu, ataizuru nchi ya Tiro. Endelea.
naye atarudi apate ujira wake.
Naye atarudi Mpatie. Unajua maana ujira?
Ujira. Niambie inamaanishaje?
Maana yake malipo ama mshahara. Umeelewa?
Nimeelewa.
Ndio maana ujira, yaani umeajiriwa alafu unapewa ujira wako. Maana yake umeandikwa kazi, sasa unalipwa mshahara. Hapo tunaambiwa Bwana ataizuru nchi ya Tiro, kisha atarudi apewe ujira wake. Maana yake atalipwa nini?
Shahara.
Ujira.
Maana ujira nini?
Mshahara.
Kwa hiyo Mungu atakwenda alipwe nini?
Sasa
Ngoja kabla sasa 12.
sawa,
Saa 12 saa hii.
sitaleta swali baada ya ingine, nitakujibu sasa.
Mimi najua utanijibu.
Ataleta mshahara, atalipa mshahara basi.
Nilikuwa nauliza hivi, Mungu atalipwa nini?
Mshahara.
Kuna mtu anaweza kumlipa Mungu mshahara kwanza?
Hakuna mshahara, ni roho yako.
Oh, kwa hiyo Mungu, hakuna Mungu anaweza kulipwa, sawa?
Hakuna
Lakini Biblia inasema Mungu atalipwa nini?
mshahara.
Mshahara, sawa? Haya, twende huko mbele usikie balaa kubwa zaidi ya hiyo.
Sawa.
Nasema
Sikiza balaa kubwa. Wewe subiri, wewe pastor, subiri hapo wewe. Wewe subiri hapo.
Danieli yeye ndio hivyo bwana.
Wewe vipi? Hii microphone Waislamu wamenunua si ya mchezo. Wewe vipi wewe? Subiri hapo wewe, nikutibu na kutibu wewe mwenyewe. Andiko hii inakutibu kabisa. Inakutibu na kukutibua. Na kama kuna majini tunawatoa hapa hapa. Wewe unafanya mchezo. Soma baba. Soma, soma, soma.
Nasema tunamponda. Sisi imeandikwa.
Imeandikwa hiyo, tunamponda kivipi? Wewe vipi wewe?
Sema naye atarudi apate ujira wake. Atafanya
Nini? Wewe subiri wewe pastor. Pastor anaumwa, anaumwa kuumwa kweli yani.
Nitaisoma na kichwa, bakia na Biblia. Nasema
Huwezi kuisoma na kichwa. Huyu Mkristo anataka kuona. Unajua mwalimu anaanza kushangaa huyu Mkristo mwingine.
Maana yake ananizuia sana hataki.
Wachana na Danieli. Danieli chuma chake kiko motoni. Wafikiria Mungu atambakisha.
Inasema
Wewe kufa kesho uone. Kufa kesho uone. Yaani Israeli aje inyanyue ndio utajua mahali ulipo. Wanafanya mchezo.
naye atarudi apate ujira wake.
Huyo ni Mungu arudi apewe mshahara. Maliza.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote juu ya uso wa dunia.
Nini? Hebu mpe. Ukahaba unaujua ni nini?
Ukamba najua. Ukamba ni umalaya.
Nani atafanya hivyo? Biblia inasema takbir.
Si.
Biblia imemtukana mpaka Mungu.
Ngoja
Biblia imemtukana mpaka Mungu. Sasa hii ni kazi ya Mungu hiyo?
sasa, ngoja basi,
Ngoja kwanza. Hayo si matusi, lakini anapewa nani matusi hayo?
ni matusi Mwenyezi Mungu
Na inawezekana ni kweli hayo maneno?
chenye kimeandikwa kwa Biblia akifutwi,
Inawezekana ukweli, ni ukweli hayo maneno ama ni urongo?
sio mzuri kwa, lakini alitukana, ni kweli.
Wamemtukana Mungu, si ndio? Ndio maana nikakwambia kaka, walimu wamesoma sio kwa ubaya, lakini waliposoma walipoona wakaona hii ni kumtukana Mungu, wakachukua kalamu wakaweka sasa rangi.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Wameweka ile rangi ili kukuonyesha wewe unayesoma kuna aya zingine zina matusi mabaya kumtukana Mungu.
Aha.
Angalia, wacha hiyo sasa. Kuna ingine Mungu alipigwa mangumi mpaka akaomba msamaha kwa Biblia. Ameomba msamaha. Basi Mungu huyo.
Asante kwa hiyo. Amri 10 za Mungu, amri kubwa ni ngapi?
Amri
Ile kubwa ni ngani?
ile kubwa. Mungu alikuwa na amri nyingi sana.
Ile kubwa amri ni 10.
Ile the overall boss katika amri ile kubwa kabisa.
Ni ngani? Ni ngani?
Mungu anasema ile kubwa kabisa uwe na Mungu ngapi?
Sio hiyo.
21 Kutoka. Hiyo ndio kubwa, hiyo hapo imeandikwa. Sio hiyo kivipi? Imeandikwa hiyo hapo.
Twende.
Kwani wewe unafikiria ni ipi wewe?
Si nitakwambia akimaliza kusoma.
Haya, mwache asome alafu niambie ile kubwa kabisa ni gani?
Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Sasa Mungu anazungumza maneno yote, anasema. Anasemaje?
Mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
katika usiwe Mpe. Umesikia eh?
Yes.
Mungu anasema mimi ndio Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine isipokuwa nani?
Aha. That is the 10 Commandments.
Iko katika 10 Commandments. Hiyo ndio ya kwanza kabisa.
Twende hapo sasa.
Hiyo ndio bigi. Hiyo hapo si imeandikwa hapo.
Twende hapo sasa.
Angalia.
Twende.
Ndio ya kwanza hiyo, si umetaka ya kwanza wewe? Mimi nishamjua mahali anaenda. Yaani mimi nishakujua tayari. Hebu mwashie mic hiyo imenyamaza. Angalia huko. Ama na hiyo betri nayo feki. Angalia betri yake inawaka. Betri yake inawaka.